So hello guys, leo nilikuwa nafuatilia interview fulani hapo Citizen na kuna aka kasichana kanaitwa ati Roseline, sijui alionya kasichana kamejaza meno kwa mdomo, sijui hata kanaongea aje.
Babu aliambia watu ya kwamba wa Kisumu, mimi nitaenda State House na mtakuja mkojoe State House. Babu hawezi kutamka maneno yale akiongelesha watu wa Central kwa sababu anawaheshimu, kumaanisha watu wa Kisumu Babu anawadharau, anaona tu wanaweza kuja Kisumu kukojoa State House. Na pia
Sasa ati anaambia watu ati anaambiana hapo Citizen ati ana argue na Gen Z Badi ati Babu Owino alidharau watu wa Kisumu, ati vile aliambia watu wa Kisumu ati mimi nikikuwa rais 2032 mtakuja mkojoe State House. Yaani hata hajui maana yenye Babu Owino alikuwa anamaanisha. Sasa huyu msichana mimi nashangaa ni Citizen mnaitanga watu wa gani interview, watu wa gani kama hao? Msichana amejaza meno kwa mdomo, hata ajui anaongea nini. Wewe kama unajifanya tumesoma huko na degree na huwezi interpret kitu kidogo kama yenye Babu alimaanisha akisema watu wa Kisumu wakuje wakojoe, watakojoa State House ya kuwa rais. What Babu Owino meant, the State House will be like home. Itakuwa kama ni nyumbani kwa Wajaluo, watakuwa tu wanakuja tu wana enjoy life huko. Na kwani State House hakuna toilet huko? Na wenye mnaitwanga huko na rais, si munakojoanga kule? Si kuna macho kule? Wewe hukujua kitu yenye Babu Owino alikuwa anamaanisha kwa hiyo statement? Sasa anasema ati Babu Owino alidharau watu wa Kisumu, ati vile alisema watu wa Kisumu nikichukua president 2032 mtakuja mkojoe State House. So next time watu wa broad base mkijaribu kutuma watu wenye mnakuja kuargue pale kwa TV, tumeni watu wenye wako na akili. Lakini mwezi tuma watu washenzi kama hao wanakuja hata wajui wanaongea nini. So wewe Roseline sijui alimonya, wali whatever, alinyonya. Wewe next time ukikuja kwa TV jua unakuja kuongea nini. Lakini mambo ya kusema sema hapo ujinga. Respect Babu Owino, respect Edwin Sifuna, la sivyo takutoa siaka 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 siaka.